Pale ulipo, na kama unavyoona nipo katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa ambao unapatikana katika mkoa huu wa Manyara, ambako kwa siku hii ya leo tutakwenda kushuhudia mchezo kati ya Fountain Gate na Young Sports Club ambako utafanyika mida ya baadaye, ambako nitakwenda kuzungumza na mashabiki wa Yanga, lakini pia katika upande wa pili kufahamu ni yapi matarajio yao kufuatia mchezo huu ambao unakwenda kufanyika kwa siku hii ya leo. Nikukumbusha kidogo mtazamaji, kwa timu hii ya Young Sports Club mara ya mwisho waliweza kukutana na Stand United na kuweza kutoka kwa mabao 8-1. Je, kufuatia mchezo huu wa siku ya leo itakwenda kuwaje? Mimi na wewe hatujui ambacho kitakwenda kutokea. Endelea kufuatilia Mawengi TV kwa ajili ya mengi ambayo nakuletea hapa hapa katika uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Langu jina ni Diana Masai na hii ni Mawengi TV.
Mama Manji, Simba hana timu.
Simba ana timu.
Mama Manji wewe, tembea timu.
Simba ana timu. Simba ana timu.
Timu iko nusu finali ya kombe la shirikisho.
Nakwambia Simba ana timu. Sasa nataka nikufundishe ujanja wa Simba.
Niambie.
Simba anapoenda kumfunga mtu anaangalia nani alitoka kwake. Unisikilize hiyo, uwe makini.
Maana gani kusema sijakuelewa hapo?
Anaangalia nani alitoka kwangu akaenda kwenye ile timu.
Okay, eh?
Unisikilize kwa makini, somo ile ulikuwa ulijui.
Fungua kodi, mimi sijaelewa hapo.
Anaangalia mchezaji wangu gani aliotoka Simba ameenda kwenye ile timu.
Okay.
Akishafika kule anaongea na yule mtu ambaye alitoka kwake.
Eh bana.
Alafu akishaongea naye anamwambia naomba hii hela mpeleke kwa goalkeeper.
Ah la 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 mama.
Ndio anachokifanya walai na kwa pia.
Mbona za ndani sana nzito hizo mama.
Na hapa babangu mzazi.
Unaapa kabisa. Na unaapia.
Nakwambia na hapa babangu mzazi, haki ya Mungu tena nakwapia. Simba anachofanya anaangalia timu alio, kwani ile si hao walikuwa wanafungwa wakati wako pale Singida, si Gadiel Michael ndo alikuwa anawauza.
Bana.
Gadiel Michael ndo alikuwa anawauza. Gadiel Michael ndo alikuwa anawauza hawa. Yaani Simba anakuangalia wewe mchezaji gani aliotoka kwake.
Sasa mbona hapa hawakushinda kama ndio?
Hapa hakushinda.
Mbona hapa
Gadiel Michael yupo? Nakuuliza nijibu.
hakuwepo.
Ndio ujue sasa Gadiel Michael ndo alikuwa anapitia hela kwake. Anapewa beki, anapewa goalkeeper.
Manji wewe.
Hiyo nakwambiaje, shika. Alafu wewe nakwambiaje, tafuta mtu ambaye anacheza na Simba alafu angalie kwenye ile timu ni nani aliotoka Simba.
Ndani hizo nzito hizo.
Kama hamna mtu
Sasa huku kwenye mechi za kimataifa ambako wanashinda, huku kwenye mechi za kimataifa wanamtoka nane huko kwenye mechi za kimataifa.
angalia. Wewe haujaisikia clip ile?
Ipi?
Hujasikia clip ya jana? Nikuoneshe.
Sijaona mama.
Anasemaje mwamuzi? Anasema ile sio goli. Yule alikuwa anaongea na refa na kocha na kocha wa Simba anamwambiaje kaweke kati, wamekubali tuongeze mshiko hawa. Haujaiona nao hiyo?
Mimi nimeona tu VAR, refa kaenda kwenye VAR kaja akasaidiwa.
Alikuwa anaikataa. Yule kashaongea na yule asema bwana hela sisi tutaongeza, weka kati.
Ndio wanaposhinda kimataifa.
Lakini kule hatoki mtu.
Manji una siri za ndani wewe mama.
Baba yangu mzazi na hapa.
Sasa kwa nini nyinyi hamtumii mbinu hii kama inasaidia?
Na wachezaji mimi.
Na wachezaji lakini wanashindwa hata kuvuka makundi sasa.
Nakwambiaje na wachezaji, kuvuka makundi sio hoja. Kuvuka makundi sio kila siku unavuka. Mimi nimeenda kuvalishwa shada tukiwa, Jeni yuko wapi?
Hajaja.
Jeni mwandishi wa habari yuko wapi?
Hajafika.
Hajafi nani yule mwingine yule dada wa Kichaga yuko wapi? Tulikuwa naye kule Nigeria. Mimi ni nani tu imenitoa. Nini wanasema?
Bwege la ugeni kanuni ndio imekutoa.
Kanuni, lakini mimi nilikuwa narudi na kombe.
Pole sana.
Hakuna kufanana na Yanga katika Tanzania hii.
Haiwezekani na
Hakuna kufanana na Yanga. Mkubali mkatae, wa kufanana na Yanga hakuna.
hayupo.
Watamuiga Yanga watamfikia. Yanga ni kitu chengine, labda injinia yule waje wamtoe pale. Labda na sisi injinia hatoki ngo, atazekea pale.
Atoke. Pale pale Yanga Afrika.
Atake asitake atazekea pale.
Yanga Afrika.
Atake asitake aende akafanye kazi kwengine, lakini pale atakaa mwanzo mwisho.
Mtamlazimisha. Mtamlazimisha.
Hatujawahi kuvaa shahada. Mimi katika usichana wangu toka 82 niko darasa la 6 nashangilia nini?
Yanga Afrika.
Nashangilia Yanga Afrika. Toka 82 niko darasa la 6 sijawahi kuiona.
Je, kuona medali ya cup wewe?
Lakini kwa macho yangu namshukuru injinia, kwa macho yangu nimeenda kuangalia medali ikivalishwa.
Ya kuiona kama ni
Sasa mtu kama huyo tunamuondoa? Hapo tunamtaka nani pale?
Hongera sana mama.
Tunamtaka nani pale?
Mimi hata najua basi sijui.
Tulete mauzauza?
Sijui mimi.
Mimi sitaki mauzauza mengine, atasimama mwanzo mwisho pale.
Mpaka zeeke.
Awe na kazi zake afanye nini, mimi pale nampa hata miaka 100.
Hata serikalini wakimchukua.
Mpaka uwai, serikalini wakimchukua, lakini lazima pale aje.
Hata wamchukue pale pale.
Hata amchukue lazima atafanya kazi tena Yanga.
Hongereni sana.
Asante. Kwa hivyo mimi namwambia mtani, firigitu za South Africa ninavyozijua, kule anaenda lakini atarudi na machozi.
Tusubiri.
Nakwambia atarudi na machozi. Naona wakati unaangalia mpira unikumbuke. Au nikupe na namba yangu ya simu.
Namba sinayo, nitakupigia mama uliniambia.
Haya, asante sana, ndio hiyo.
Haya bana mama.
Na hapa mimi naondoka na point hizi na nabaki na mechi hizi.
Tatu. Tatu.
Nimemaliza story.
Ile moja vipi?
Moja hii hapa.
Jibu lake ile.
Kumbe jibu umeliweka hapo. Mechi namba 184 hiyo.
Jibu lake ile hapa.
Mchezo wala nini?
Tumemaliza.
Basi.
Tumemaliza.
Sasa kama mchezo
Hii hapa jibu lake. Mimi nakwambia nachukua kombe bado nani tatu tu, mechi tatu.
haya mama.
Mbeya nikienda Mbeya nikacheza na Prison, nikirudi nikicheza na nani wale, nimemaliza shughuli.
Haya.
Na ngoja tu kunyanyua kwapa na rudi zangu.
Haya bana mama. Kila la heri.
Mimi ndo Mama Manji na sisi ndo wakubwa wa nchi hii.
Kila la heri. Milioni 27 ya kuuza jezi.
Nakwambia nimerudi na milioni 27, nimejenga nyumba. Nilikuwa na kiwanja Mbezi Juu.
Inabidi unipe somo la kuuza jezi.
Nikupe somo, njoo ujifunze.
Biashara inalipa hiyo. Haya mama.
Lakini jezi ya Yanga tu ndio inayotoka South Africa.
Hivi kumbe
Wakienda na jezi makapi ya Simba wanarudi nayo kama alivyo.
haya mama.
Lakini akienda South Africa na jezi hizi za Yanga hizi hawakai hata siku tatu.
Hela kama zote.
Kwani wewe South Africa wote?
Kwa wote Pretoria ile.
Wewe uliona pale kwa wachezaji hotelini, tuliona?
Uliona ile uliuza sana.
Walikuwa wananunua wazuru, wengine hata siwajui na sio Watanzania. Baki Watanzania wanakuja. Tumefungua tawi pale, jezi wanazigombania kama nyama. Landi 600 600. Hebu nipigie simu, nipigie mahesabu landi 600 shilingi ngapi ya Tanzania?
Sawa.